Jumla ya hati 1508 zimegawiwa kwa wananchi katika wilaya ya Ilemela, ambapo huu ni mwendelezo wa serikali kugawa hati hizo baada ya wananchi kukamilisha taratibu stahiki. Ilemela ni wilaya ambayo inaongoza kitaifa kwa kufanya vizuri katika zoezi la urasimishaji makazi, ambapo hadi sasa imekwisha pima zaidi ya viwanja 50,000, huku hati ambazo zimekwisha fikia katika hatua za usajili idadi yake ni 27,000. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula ni mmoja kati ya waliohudhuria katika zoezi hili, ambapo katika hotuba yake amempongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kutaka wananchi wote wanaoishi maeneo yasiyo rasmi ambayo hayaingiliani na shughuli nyingine za kiserikali kurasimishwa rasmi na kuhalalishwa kuishi katika maeneo hayo. Pia ametahadharisha kwa wale wananchi wote ambao kwa sasa wataendelea kujenga katika maeneo ambayo hayajapimwa kwa kisingizio ati cha uwepo wa zoezi hili kwamba hawatopata tena nafasi hii ambayo imekwisha pita.
Ndugu zangu, napenda kwa niaba ya serikali niwashukuru sana wananchi wote ambao wameweza kuitikia na kufika hapa. Jambo hili tunalolifanya leo, wengi wanaweza kufikiri ni mchezo, lakini ni jambo ambalo ni la kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye amewezesha zoezi hili lifanyike. Ninasema amewezesha kwa sababu ninyi nyote hapo mlipo mlikiuka taratibu za mipango miji kwa kujenga maeneo ambayo hayajapangwa yakapimwa na kumilikishwa. Kwa taratibu za kisheria, basi ilikuwa labda mbomolewe kwa sababu mmekiuka sheria. Lakini tunaye rais mpenda watu, rais mpole, rais mnyenyekevu, rais anayetambua shida za watu. Na halikuwa kosa lenu nyinyi kujenga katika maeneo ambayo hayajapangwa na kupimwa alafu mkamilikishwa. Ni kosa letu serikali kuwa na kasi ndogo ya upimaji. Mwananchi ana pesa yake mkononi, basi anaamua kujenga ili asitumie kwa shughuli ambazo pengine zitakuwa ni kinyume na taratibu. Sasa hili limefanyika hivyo, lakini hatutarajii kwamba litakuwa ni endelevu. Kwa hiyo kwa zoezi zima linalofanyika sasa la urasimishaji ni kwa wale tu waliojenga kipindi cha nyuma na wala sio watakaojenga sasa. Ukijenga sasa watakuja kukubomolee kwa sababu utaonekana unajenga kiholela. Na msamaha mheshimiwa akiutoa huwa haujirudii rudii katika masuala mengine, unaweza ukajirudia labda kwa wafungwa, lakini katika hili tunamshukuru kwa sababu ninyi nyote Mheshimiwa Rais amewezesha. Lakini jambo lingine niwashukuru sana watumishi wote wa kitengo cha ardhi katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela wakiongozwa na John Wanga chini ya mwenyekiti au meya wa manispaa yetu ndugu Lenatus Mulunga kwa kazi nzuri walioifanya. Ndugu zangu, tambueni kwamba pamoja na changamoto zote mlizonazo hapa Ilemela, jiji la Mwanza na mkoa kwa ujumla, au tuseme hata kitaifa, Ilemela kitaifa wanaongoza katika zoezi zima la kupanga, kupima na kumilikisha katika yale maeneo ya urasimishaji. Hongereni sana. Mheshimiwa Waziri amekuwa akisifia kwa miaka miwili mfululizo na imani na mwaka huu pia atasifia kwa sababu bado mnaongoza, hakuna halmashauri ambayo imewapata katika zoezi hili.
Kaimu mkurugenzi manispaa ya Ilemela ndugu Shukrani Kyando yeye akazungumzia nini kimefanyika hadi sasa.
Nikienda haraka haraka ni kwamba tangu tuanze zoezi la urasimishaji mpaka sasa tumeshafanya shughuli kadhaa ndani ya halmashauri yetu. Tulipewa malengo ya kuandaa michoro ya mipango miji 16,000, lakini pia kuandaa upimaji, kufanya upimaji survey viwanja 16,000 na kutoa hati 16,000. Lakini mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela imefanikiwa kuandaa michoro ya mipango miji 58,000, na katika michoro ya mipango miji ambayo ina jumla viwanja 58,000 tumefanikiwa kupima viwanja 52,000, ambavyo hivyo viwanja 52,000 tayari vimepimwa na mkurugenzi wa upimaji na ramani ameidhinisha, na ramani tunazo hapa manispaa.
Mheshimiwa Waziri, katika upande wa utoaji wa hati mpaka sasa tumetoa hati 27,000, na hizi ambazo tumezileta leo hapa ambazo zimeletwa na msajili wa hati ni hati miliki 1508 ndizo zilizoletwa hapa. Lakini pia pale ofisini tuko na mchakato wa kuandaa hati takriban 700 ambazo tunatarajia kuzikamilisha ndani ya mwezi huu. Moja ya changamoto ni kasi ndogo ya wananchi kulipia ili tuweze kuandalia hati miliki. Kama ambavyo nimesema, tumeshapima viwanja 52,000, lakini hati ambazo tumeshazitoa ni 27,000. Mheshimiwa Waziri, tumeshachukua hatua kadhaa juu ya hilo. Tumeshatoa ilani notisi ya siku 30 ya kuwataka wananchi waje wamilikishwe ardhi yao, ni haki yao ya kisheria. Kushindwa kufanya hivyo wanasababishia migogoro, kwa sababu tumepima, serikali ya mtaa imethibitisha kwamba kiwanja hiki ni cha nani, wanatakiwa waje walipie gharama za kisheria ili sisi tutekeleze wajibu wetu wa kuwapimia.
Deogratias Kalemenze ni afisa mipango miji mkoa wa Mwanza, anatupitisha katika historia, huku ndugu Elia Kamuhanda ambaye ni afisa ardhi mkoa wa Mwanza, yeye akisema hati hizi ni sehemu tu ya hati nyingine ambazo zipo tayari katika hatua ya usajili.
Ndugu zangu wananchi, baada tu ya kupata uhuru mwaka 1961, zoezi la ujenzi holela lilikuwepo tangu kipindi hicho, lakini katika miaka ya 60 urasimishaji haukuwa kama unaofanyika sasa hivi. Kwa wakati ule tulikuwa na sheria ambayo inasema majengo yote ambayo yamejengwa bila taratibu za ujenzi mjini yatabomolewa na kujengwa upya, kwa maana ya slum clearance. Na kipindi kile nyumba zilibomolewa kweli na zilizojengwa, lakini nyumba zilizojengwa hazikutosheleza wakazi waliokuwepo katika kipindi hicho. Lakini serikali imeenda ikibadilisha taratibu mbalimbali kuhusiana na urasimishaji katika nchi yetu. Miaka ya 70 tulikuwa na programu ya Site and Services ambako nyumba zilikuwa zinaboreshwa na kuwekewa miundombinu muhimu kwa ajili ya kuwawezesha wananchi waliojenga katika maeneo yasiyo rasmi ili waweze kupata huduma mbalimbali za jamii. Ili kuendelea kutambua idadi kubwa ya watu wanaoishi katika nchi yetu wanaishi katika maeneo ambayo hayajapangwa na kupimwa. Mwaka 95 sera ya ardhi iliandaliwa na mwaka 2000 sera ya maendeleo ya makazi iliandaliwa. Sera hizi zote mbili zimetambua kabisa kwamba maeneo ambayo yameendelezwa bila kuzingatia taratibu za ujenzi mjini yatarasimishwa, na urasimishaji huo utawataka wananchi kushiriki kikamilifu katika kuchangia gharama za kuweza kuyaboresha makazi hayo.
Na tuliandaa idadi ya hati 1508 na wananchi tuliwapa taarifa, lakini kwa taarifa fupi ni kwamba toka zoezi la urasimishaji lilivyoanza, hati ambazo zimeandaliwa na kutolewa hadi hatua ya usajili kwa manispaa ya Ilemela ni hati 27,000 kama ilivyowasilishwa na mkurugenzi hapo awali. Leo hii hizi hati 1500 ni sehemu tu ya hati hizo 27,000. Wananchi wamekuwa na utaratibu wa kufika ofisi za kanda, ofisi ya msajili kanda kwa ajili ya kuchukua hati. Kwa hiyo tunaendelea kutoa huduma hiyo ya utoaji wa hati kwa wananchi wanaofika, lakini tunathamini sana kwa maamuzi yako leo ya kuja kugawa sehemu ya hati hizo, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwahamasisha na kuwashukuru wananchi ambao wamejitokeza Na kuthamini mpango huu wa serikali wa kutoa hati miliki ambazo zinaonyesha kuwepo wamiliki zenye usalama dhidi ya miliki zao. Sasa ninayo heshima kubwa.
Miongoni mwa waliopokea hati hizo ni aliyekuwa mwanasoka maarufu nchini Mbuyi Yondani, ambaye kwa kipindi kirefu amekuwa akifuatilia hati hii na hatimaye imepatikana, huku Angel Malimi naye anasema amehangaika kutafuta hati hii tangu mwaka 2017.
Mimi naitwa Mbuyi Yondani, ni miongoni mwa watu waliokuja kuchukua hati katika wilaya ya Ilemela.
Rajab Magori Abdalla,
Nashukuru sana, nimepata hati kwa muda mfupi. Wito wangu kwa wengine wajitahidi kuchangia michango inayotakiwa wachangie ili waweze kupata hati, tuweze kuchangia serikali yetu katika kuendeleza nchi yetu.
Louis Ngasa Nyang'ombe, Louis Ngasa Nyang'ombe,
Jina naitwa Angel Marimi, ni mkazi wa Ilemela.
Neema Samuel Meela, Neema Samuel Meela, Modesta Masamba na Esther Masamba,
Nimeshughulikia hii hati kutoka mwaka 2017, lakini nimeipata hii 2020 leo. Jana ndio nimetumiwa message kuwa nije nichukue hati yangu, kwa hiyo ikabidi nije nichukue, lakini namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kitendo alichokifanya kwetu sisi wana Ilemela.
Sostenes Yose na Modesta Katala Ngusa,
Kwa kweli big up.
Sostenes Yose na Modesta Katala Ngusa,
Hata awamu ya tano inafanya vizuri kwa kweli. Tumepata haki zetu bila matatizo yoyote na wala hakuna longolongo.
Teresia Katondo, Teresia Katondo,